حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. بدين جاء من رب عزيز خبير بالعباد بهم لطيف، خبير بالعباد بهم لطيف. حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. إذا تليت رسائله علينا تحدر دمع ذي اللب الحصيف. تحدر دمع ذي اللب الحصيف.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wadau wote na Waislamu wote kwa ujumla wa mkoa wa Singida pamoja na Tanzania nzima, hasa hata Afrika vile vile. Huu ni msafara wa mashehe pamoja na waumini wao ambao rasmi kwa leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Msafara huu ndio unaanza sasa kuelekea katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang, kwa ajili ya kwenda kutoa pole kwa ndugu zetu wananchi na Watanzania wenzetu waliopata maafa ya kuporomokewa na matope na maji na mafuriko katika wilaya hiyo kwenye tarehe niliyoitaja. Kama mnavyofahamu, wengi mnafahamu kwamba ndugu zetu na wananchi wenzetu na Watanzania wenzetu katika wilaya hii kwa tarehe niliyoitaja walikumbwa na matatizo makubwa sana yaliyopelekea hata uhai wao. Baadhi ya watu wengi walipoteza maisha na watu wengi zaidi ya 300 hawana makazi na kwa sasa wanakaa kwa kuhifadhiwa na serikali. Na hivyo kwa maelekezo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan ya kutaka wadau mbalimbali wajitokeze kwa ajili ya kusaidia jamii hii kwa vitu mbalimbali. Na sisi kama JASUTA mkoa wa Singida, hawa ndio mashehe wa mkoa huu wa Singida na watendaji wake na waumini wao wako ndani ya haya magari mnayoyaona. Tunaianza safari sasa hivi leo tarehe 9 kuelekea huko tukiwa na vitu kadhaa. Tuna nguo mbalimbali, tuna sabuni, tuna sukari, tuna dawa za miswaki, tuna madaftari na vitu kadha wa kadha kwa ajili ya kuwapelekea wahanga ndugu zetu wa Tanzania wa eneo hilo. Kwa maelezo haya tunawaomba Watanzania wote na hususan Waislamu wenzetu na wajumuiya ya JASUTA kutuombea dua kwa safari hii tuweze kufika salama na kuweza kurejea salama. Kwa nafasi hii namuomba naibu amiri wa JASUTA wa mkoa afanye dua rasmi kwa ajili ya safari hii. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aibuna taibuna hamidun ila rabbina raghibun. Rabbana Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa qina anna bu'da. Allahumma anta sahibuna fi safar wa khalifatuna fil ahli wal mali wal awlad. Allahumma inna na'udhu bika min wa'atha as-safar wa ka'abati al-manzar wa min su'i al-munqalab fil ahli wal mali wal walad برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف فضلك يا لطيف فضلك يا لطيف. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك يا رحمن يا رحيم يا سلام سلمنا في البلاد والعباد وسلم بلادنا وبلاد الحرمين وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. والحمد لله.
جئنا إلى الدنيا زهورا حلمنا ظل الحياة ونعمة الفرقان. قرآن.
في البكور رفيقنا هو منهج في مركز الإتقان. جئنا إلى الدنيا زهورا حلمنا ظل الحياة ونعمة الفرقان. قرآن ربي في البكور رفيقنا هو منهج في مركز الإتقان. كل الصعاب تهون لحظة ختمه، يا لذة نشتاقها بتفاني. يا ماهرا بالآي تتلو تبتغي درجات جنات مع التيجان. حافظ عليه وصن تلاوتك التي عطرتها بالمسك والريحان.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, ndugu zangu, kama tulivyoaga kule mjini Singida kwamba tunaelekea Manyara, hapa gari zetu mbele hapa na nyuma, tuko boda ya mkoa wa Singida na Manyara, na alhamdulillah tunazidi kuwaomba ndugu zetu dua tufike salama, na kile ambacho Allah Waislamu wamejitolea tukifikishe salama Tumeongozana na shekhe wetu, amiri wetu wa Jamaat Ansar Sunna mkoa wa Singida, Sheikh Yahya Muhammad.
Inshallah.
Tuko na shekhe wetu Imam Masjid Fatih Sheikh Abdul Aziz. Tuko na Shekhe Hamisi ambaye vile vile ni mhasibu wetu katika jamaa. Tuko na Shekhe Nurdin Najmuddin, imamu wetu kutoka kule Chungu Ikungi.
Wilaya Ikungi,
Tuko na Shekhe Sombi ambaye vile vile ni mjumbe wetu wa jamaa katika wilaya ya Singida mjini. Tuko na shekhe wetu ambaye ni katibu wetu wa Jamaa Ansar Sunna mkoa, na msaidizi wake ambaye ni Shekhe almaarufu Mkulima.
mkoa.
Huu ndio msafara kamili, na wajumbe wote wako kwenye magari pamoja na vifaa.
Wako ndani ya magari yale. Magari kwanza kule.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.
حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. بدين جاء من رب عزيز خبير بالعباد بهم لطيف، خبير بالعباد بهم لطيف. حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام ودين الحنيف. إذا تليت رسائله علينا تحدر دمع ذي اللب الحصيف. تحدر دمع ذي اللب الحصيف.
Wa Jamaat Ansar Sunna akiwa na mkuu wa wilaya ya Hanang wakipokea baadhi ya misaada kwa waathirika wa tukio hili ambalo ni adhimu. Mbele yetu ni mkuu wa wilaya wa Hanang na amiri wa Jamaat Ansar Sunna mkoa wa Singida akiwa anakabidhi baadhi ya vifaa kwa ajili ya waathirika na msaada huu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo
Chukueni basi. Azam yuko wapi?
wameyashika na ndio
Azam.
Tumekuja na sabuni, tumekuja na dawa za miswaki. Kwa vitu hivi tunaamini kwamba havitoshelezi, lakini walau vinasaidia kwa kiasi fulani, baada ya kuchanganya na wengine ambao watakuja kutoka sehemu mbalimbali katika kupunguza machungu na mazito na uzito wa majukumu ya serikali yetu ya Muungano wa Tanzania, hususan kupitia katika mkoa wa Manyara na hasa hasa katika wilaya yetu hii ya Hanang. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutupokea, lakini pamoja na hawa ndugu zangu niliokuja nao wote wako pamoja na wilaya yako ya Hanang katika haya machungu, katika haya mazito. Tutaendelea kushirikiana, na hii si mara yetu ya kwanza. Tunategemea kwamba tutaendelea kuja hapa kwa sababu zoezi hili litakuwa endelevu kwa muda fulani. Kwa haya machache nikushukuru sana kwa haya ambayo umetufanyia kwa kutupokea, na Mungu akubariki wewe binafsi, Lakini abariki shughuli zako, lakini pia Mungu aibariki Tanzania yetu. Kwa haya machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wamebaki katika majumba yao kutokana na nafasi za uwezo kuja kufika hapa. Katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hatuwezi kuzungumza maneno marefu sana zaidi ya kupeni pole sana na kuwaombeeni kwa Mungu kuwapa subira kubwa sana katika haya ambayo yako nanyi. Tunajua ni kazi kubwa, serikali imekuwa na mzigo mkubwa, imekuwa na Watanzania ambao ni tegemezi waliokuwa wamefikia hatua kujitegemea wenyewe, na hivyo wanahitaji nguvu za Watanzania wenzao washirikiane na serikali pendwa hii katika kuhakikisha kwamba tunapunguza walau kiasi fulani cha machungu na mazito yale yanayowapata ndugu zetu walio katika mazingira haya ya maisha ya upweke ambayo hawana msaada mkubwa zaidi ya sisi Watanzania wenzao. Katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niombe tu kwamba kazi iendelee.
Tanzania. Asante. Nachukua nafasi hii kwanza niwape pole kwa safari. Najua kwanza kujikusanya pia kulikuwa kunahitaji muda, kujiandaa na kukusanya mahitaji mlioleta pia ilikuwa inahitaji muda, lakini mmesafiri nyinyi mbali kutoka Singida mpaka kuja hapa Hanang kwa lengo la kuja kutoa pole kwa waathirika wa mafuriko yaliyokuwa yametokea tarehe 3 hapa katika wilaya ya Hanang mwaka 2023.
23.
Na kama tunavyojua sisi Hanang na Singida ni majirani sana, na ndio katika wenzetu waliopata matatizo wengine pia walikuwa ni watu wa Singida, na mlikuja mara ya kwanza na leo mmekuja mara ya pili. Ile ilikuwa ni taasisi nyingine, taasisi mbalimbali, lakini leo tumewapokea viongozi na wanachama wa taasisi ya Jasuta ambao wametoka Singida.
Na
Kwa niaba ya serikali tunawashukuruni sana kwa misaada hii mliotuletea. Tumepokea nguo za makundi mbalimbali, wanawake, watoto, vijana, lakini pia tumepokea dawa za meno, mafuta ya kupikia, sabuni, lakini pia na unga wa ugali kilo 550. Kwa niaba ya serikali sisi tunawashukuruni sana kwa msaada huu mliotuletea, na msaada huu mnazidi kuongeza nguvu ili kuhakikisha waathirika wanaendelea kupata mahitaji ya msingi. Lakini nyinyi mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka jambo hili limetokea, alikuwa nje ya nchi, aliahirisha safari, ilibidi arudi nyumbani aweze kuungana na wanahana kuhakikisha kwamba wanapata mahitaji ya msingi ya chakula, malazi na madawa. Lakini wale wenzetu waliokuwa wamepoteza maisha, serikali ya Mama Samia iligharamia gharama za mazishi, na Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha kwamba mahitaji yote yanaendelea kupatikana mpaka leo. Na nyinyi leo,
jambo la pili, kushukuru wewe binafsi. Ninajua katika kipindi hiki tokea tarehe 3 mpaka sasa hauna mapumziko kwa sababu ya Watanzania wenzetu kwa haya waliowapata. Nikushukuru kwa kuacha muda wako kiasi ukaona bora utuone na sisi tupokee. Lakini tatu, tunakupa pole. Pole kubwa sana kwa haya yaliyokupata, lakini pia tunatoa pole kwa uongozi mzima mkoa wa Manyara. Na pamoja na hayo tunatoa pole pia kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatuna mazungumzo marefu. Hawa tuliokuja nao ni wadau, ni Waislamu kutoka katika taasisi ya Jasuta au Jamaat Ansar Sunna mkoa wa Singida, tukiwa na baadhi ya viongozi wa taasisi ya Ansar Youth. Lengo na madhumuni ni kuja kushirikiana pamoja nanyi katika matatizo haya ambayo Watanzania yamewapata. Hawa ni wanadamu na sisi ni wanadamu, hakuna dini pasipokuwa na wanadini. Tumekuja kuwafariji kwa sababu waliopata ni wanadamu wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Kama taasisi ya kidini imelitazama hilo na imeliona hilo na ikafikiri kwamba ni muhimu tukafika katika eneo la tukio tuweze kuwasalimia na kuwapeni pole, lakini na kutoa chochote tu.
Kina mama kwa niaba wengine wamebaki kwenye gari walioandamana na msafara wa Amiri wa Jamaat Ansar Sunna wakileta misaada, na hasa tukizingatia kina mama wengi ndio walioathirika.
Mpeni mkono basi nikimaliza. Salimieni bana, msalimieni.
Kwa hiyo hili jambo linashuhudiwa na watu wengi na kila mtu anakuwa ana furaha na jambo hili na akionyesha huzuni zake.
asante sana.
Kwa naomba Mungu awajaze kila la kheri wale wote ambao wameshirikiana katika hili.
Mkuu, tusamee sana tumekusumbua.
Hamna neno.
Tusamee sana mkuu wangu, lakini tutaendelea kukusumbua.
Hamna neno.
Hii ni safari sio ya mwisho.
Hamna neno. Amina.
Tunaendelea kujipanga tena.
Na mimi usinajua nikiona
Singida naona nimeona watu wa Hanang. Tunafurahi.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا.
Tumeshatoka kukabidhi zawadi tulizokuwa nazo kwa mkuu wa wilaya tayari, na sasa tunaelekea kwenye tukio ambako ndiko kuliko kuwa kumetokea yale matatizo ya mafuriko. Lakini tumefika hapa, mvua inanyesha, kuna mtu anaona gari, tunashauriana kama tunaweza tukavuka au namna gani, lakini bado safari inaendelea. Tukikwama itabidi tugeuzie hapa insha Allah. Dua zenu, dua zenu ndugu zangu, bado tunaendelea na kazi hii kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu kwa leo ametuteua sisi wachache kwa ajili ya kwenda kuwapa pole ndugu zetu na wahanga wa matukio ambayo nadhani Tanzania nzima inayazungumzia. Insha Allah, endeleeni kutufuatilia tuweze kuwaonyesha mambo mengi tutakayoyashuhudia. Salamu alaikum.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة، وأفعال خير تستزاد بها الرتب. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
فتلك معاني الخير خط بها.
Hatutarudi, turidhike hapa tulipofika kwa nia tulizokuwa nazo, tumuombe Mwenyezi Mungu atulipe. Lakini tutajiorganize tukiwa hai, kama hatujaingia makaburini, tumeshajijua kipindi kijacho, kama mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kwa sababu kambi zinaendelea, tutajiorganize kwa mara nyingine. Basi hiyo timu itakapokuja kipindi hicho, huenda na maji atakuwa hakuna, tutafika kule. Mnaonaje mngaridhika jamani?
Inshallah.
Tumekubaliana?
Ndio.
Tumekubaliana wote na kina mama kule. Turudie hapa inshallah, kwa sababu tutapata shida nyingine zaidi. Kwa haya machache inshallah, turudi kwenye magari yetu.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
إليك غصونا دانيات قطوفها، ومنبع خيرات يفيض وقد نضب. سلام وإحسان وصبر وجيرة، وأفعال خير تستزاد بها الرتب. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب. وإحسان ظن في الإله وشكره، فتلك معاني الخير خط بها الأدب.
فتلك معاني الخير خط بها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndugu zangu wote mnaotushuhudia sasa hivi, tumeshafika sehemu ndogo Ya maafa yalikotokea. Kama mnavyoona haya mabomba, yale miti ilikuwa ni miti mibuli mikubwa, na eneo lote hili ilikuwa ni miti mitupu na nyumba za watu. Hayo nayoona yote ni miti iliyong'olewa na haya maji, na upande huu na upande huu. Naam, ndio.
Yaani kitongoji hiki kinaitwa Ganana A.
Ganana A.
Wamekufa watu 35.
Sehemu hii hapa hii.
Hii hapo mpaka pale chini.
Mpaka kule chini kabisa kule.
Na kule mjini wengine wamefariki na huku juu wamefariki 14. Kwa hiyo katika vile vifo vilivyoripotiwa karibu 90, unaona idadi kubwa ni kule Gendabi wamekufa 32, lakini Gendabi ukiangalia maporomoko na mawe yaliyoshuka yakafikia sehemu ya kijiwe ambapo sasa watu wameshafunga biashara zao wameenda nyumbani. Na wengine Na wengine wengi wameumia wakule.
Walionusurika wale sasa.
Wengine wamekimbia wakijua korongo liko kama hapa hivi, tunaona korongo. Hili korongo linapitaga mtu. Lakini sasa kumbe korongo limeunda njia yake. Kwa wakati wanakimbia kujiokoa juu huku, kumbe huko juu maporomoko yametengeneza njia, ndio yakawakuta watu wengi pamoja na kijiwe, gesti, nini kwa kule Gendabi.
Yanakuja. Zilikuwa maeneo haya gesti pia.
Kwa Gendabi.
Kwa Gendabi sasa.
Lakini kwa hapa ni kaya za watu binafsi, Miji ya watu, vishamba vidogo vidogo.
Miji ya watu. Na pale na hapa panaonyesha nini hapo?
Hapo ni Morami inaitwa. Haya mafuriko yametokea huko juu.
يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. أحييت وقتك بالكتاب وحفظه، وبنيت صرحا شامخا في أفقنا. في ليلك الماضي تردد آياه، وبصبحك الآتي ستزهو بيننا. حلم رسمتك يا بني وقد غدا في الواقع الأسماء أرى حلمي هنا، أرى حلمي هنا. يا حافظا للذكر جئت لدارنا بالخير ثم استبشرت كل الدنا. ابني إياس أتيت نجما لامعا، بل كوكبا يجري فيتبعه السنا. كم كنت أبصر فيك يا ابني همة،
Kutoka kilomita zaidi ya 5 limekuja kujikita hapa. Wenyeji wanasema hili ni dogo zaidi ya mara 5. Katika mawe yaliyo kwenye maeneo mengine kule ambako tumeshindwa kupita na gari, kuna mawe makubwa zaidi ya haya. Lakini hili ni jiwe limesafiri mpaka kufika hapa kilomita 5 au zaidi ya kilomita 5. Nimekuja kujikita hapa. Na hii nyumba mnayoiona hii ndio iliyonusurika, lakini magogo mengine yote yalikuwa hapa ndani. Bado mpaka leo wanaendelea kufanya usafi kwa sababu ya hali halisi ya mazingira yalivyo. Haya, na huu mzigo wote mnaoona hapa umeletwa na hayo maji wote kabisa kabisa kabisa.
كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi naitwa Sheikh Yahya Muhammad Ibrahim, amiri wa taasisi ya Jasuta au Jamaat Ansar Sunna mkoa wa Singida. Eneo tulofika ni eneo la Hanang, sehemu mojawapo katika sehemu zilizoathirika na mafuriko yaliyotokea tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, taasisi ya dini hii imeona ni vizuri kuwaunganisha waumini wake waweze kushiriki kufika eneo hili kubwa zaidi, kwanza kuwafariji waliopata matatizo ambao ni miongoni mwa Watanzania wenzetu, Lakini pia kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ni kiongozi namba moja aliyewahi kufika hapa na akafanya mambo mengi ambayo kwa sasa tunaona kila jambo linakwenda vizuri. Lakini pili, kuwaombea dua ndugu zetu hawa ambao baadhi yao wametoweka duniani na wengine wako kwenye mazingira magumu. Lakini tatu, kushuhudia uwezo wa Mungu, ufalme wa Mungu, nguvu ya Mungu iliyopo. Tunapozungumza Mungu ana nguvu kubwa na ana majeshi yasiyoonekana. Huu ni mfano mmojawapo. Tunapotazama maeneo haya na hali inavyoonekana hivi, ni hali ambayo kwa akili ya kawaida huwezi ukaifikiria, lakini haya yametoka takriban kilomita 10 mpaka yamefikishwa hapa, na ikizingatiwa kwamba yametoa roho za watu, yameharibu miundombinu. Sasa ilikuwa ni vizuri kuwaunganisha waumini waje washuhudie. Lengo kuu kuongeza imani juu ya yale yanayotendeka, na kama mtu alikuwa amejisahau kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo na ana uwezo kuuzimisha ulimwengu kwa dakika chache. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tumefuatana katika msafara huu, tuendelee kuwaidhika na tuendelee kutambua nguvu ya Mungu, kwamba Mungu ni kila kitu. Pasipo Mungu hakifanyiki kitu. Na tuendelee kuwaombea Mungu wale waliotangulia mbele ya haki na waliobaki, Mwenyezi Mungu awajalie kuwarudisha katika maisha ya kawaida. Kwa haya machache ndugu zanguni, naomba hata sisi Mungu atulipe kwa haya tuliyokuja kuona na zile zawadi na misaada tuliyoitoa, basi Mwenyezi Mungu atuzidishie pale tulipopunguza. Lakini pia niwashukuru kwa ushirikiano wenu, kwa sababu msingekubali kujiunganisha na mkakubali wito wetu, huenda hii safari ingekuwa ngumu. Kukubali kwenu safari hii imekuwa nyepesi. Leo ni siku ngumu na mazingira ni magumu, lakini pamoja na hayo mmesema tufike kwenye eneo la tukio. Nashukuru na naombeni dua kwa Mwenyezi Mungu, muendelee kuwa wasikivu kwa viongozi wenu ili tuendelee kufanya zaidi na zaidi kwa lengo la kujenga imani zetu. Kwa haya machache, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mimi jina langu naitwa Sheikh Abdul Aziz Swaleh, imamu wa Masjid al-Fatu katika mji wa Singida. Tumekuja hapa pamoja na waumini mbalimbali, lengo ni kuja kushuhudia kazi aliyofanya Maulana Mola wetu alivyofanya. Hakika kusimuliwa haitoshi, lakini tumeshuhudia wenyewe kwa macho yetu, kama wanavyosema kwa lugha ya kitaalamu. Wengine tukisema kitaalamu mara nyingi wanajua ni Kiingereza. Lugha ya kitaalamu sisi hapa tunakusudia ile lugha ya peponi ambao wanasema laisa al-ayani kal asma, huwezi ukasikia ukajua vizuri, bora ujionee.
Sawa sawa.
Kwa kweli tumejionea hali ilivyo, hali inatisha, hali inatisha. Maana hapa tunaambiwa watu wamekufa maeneo haya, eneo bonde lote hili mpaka kule chini ni wengi zaidi kuliko eneo lingine. Kwa hiyo ni zaidi ya watu 40 wamekufa katika eneo lote hili hapa, ni wengi sana. Lakini tumeona na ibra, mazingatio ni kwamba tusimwasi Mola wetu.
Naam.
Tizama mawe yalivyobebwa, tizama miti ilivyobebwa, pamefanyika mto, sehemu ilikuwa hakuna mto, hatuoni nyumba. Yote hii ni kazi ya Mola. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana hasira sana pale tunapokuwa tunamwasi.
Naam.
Kwa hiyo mazingatio, jamani, turejee kwa Mola wetu, turejee kwa Mola wetu na tusifanye maasi, kwani Mungu akitaka anaigeuza hii ardhi juu chini, anafanya anavyotaka, faalu lima yurid.
Naam. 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 Naam.
Kwa mukhtasari hayo na kwa muktadha huo ni kwamba tumejifunza na tumejionea. Kwa hiyo tusiwe tunamkosea Mola wetu, turejee kwa Mola wetu, kwani yeye ndiyo mwenye huruma, na wakati huo huo ana hasira tunapokuwa tunamkosea.
Naam. Naam.
Basi mwisho nasema tufanye dua, Mwenyezi Mungu atusaidie, na wale walioenda mbele ya haki Mwenyezi Mungu awahurumie, na sisi pia asituchukulie hasira akatuangamiza kama walivyoangamia wenzetu.
Amin.
Amin.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusalimishe, na pia tunatoa shukurani kwa niaba ya Waislamu wote Wa mkoa wa Singida, na mimi ni imamu wa Masjidi Fatu Singida. Tunasema tumekuja kwa niaba ya mashekhe wa Singida, hasa mashekhe wa Kianswari. Basi Mwenyezi Mungu atusaidie kila la kheri, na tumeitikia wito wa rais wetu Mama Samia, tumeitikia wito wake aliposema tusaidie, na amri likitoka ya wakubwa ni kusikiliza. Sisi tuko chini ya rais wetu na tunamuunga mkono. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na wasaidie ndugu zetu hawa, waweke mahala pema wale walioenda mbele ya haki, na sisi tuliobakia Mwenyezi Mungu atubariki. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalina walhamdulillah.
إننا قوم خلقنا قيمون، فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
Tunatoa shukrani za mapokezi na huduma mliotupa ya kutufikisha kwenye eneo la tukio ambayo ndio ilikuwa kiu ya nafsi zetu, kwa sababu tunategemea kwenda kuwafahamisha ndugu zetu kile kilichojiri. Hivyo basi, kwa niaba ya wakazi, wewe kwa niaba ya wakazi wa mji huu wa Katesh ambao asilimia kubwa watu wamepata maafa, sisi hatuna zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu faraja, lakini pia na viongozi kwa jinsi mlivyofanya kazi nzuri sana kutekeleza maisha ya kawaida, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, lakini pia Mwenyezi Mungu awazindue watu mbalimbali waweze kufika hapa kusaidiana na nyinyi hata kwa maombi. Mwisho kabisa, tunaahidi kwamba sio mara yetu ya kwanza, tunaendeleaje? Kwa sababu sasa hivi nadhani kazi ndio bado iko mwanzo kabisa. Tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa kwa kusimamia majukumu mlioahidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Asante sana, Mungu awabariki.
Basi nami kwa niaba ya mkuu wa wilaya, mimi ni mwalimu, aliniomba niwepo kwenye hiyo kamati ya mapokezi kwa ajili ya maafa. Kazi yetu sisi ni kupokea kile ambacho wanaleta wapendwa kwa ajili ya kuwapa pole wenzetu ambao wamekutwa na maafa. Baadaye kuna kamati nyingine ambayo wao wanaandika kama kwenye ile eneo lao wanahitaji nini, tunaandika, tunawapa. Wakifika kule wanawagawia, ikipungua wanakuja tena wanachukua. Sawa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, Watanzania wengi sana wameguswa karibu kila mkoa, karibu kila mkoa, iliyobaki ni mikoa michache. Sasa kama Bukoba pia tunawapokea. Kwa hiyo unakuta sasa mimi kwa jinsi ambavyo naifahamu Gendabi, nimeshawahi kumpeleka hata Mheshimiwa Lukuvi, nimewapeleka hata mheshimiwa, yani wengi sana, kina Tumai, kina nani, tuko pale wawili, kijana mmoja anaitwa Hamadi anatokea Masaki na mimi.
Sawa.
Kwa kama sio mimi ni Hamadi. Kwa hiyo asanteni sana kuja kutuona, lakini kwa niaba ya mkuu wa wilaya na ambaye yeye pia anamwakilisha rais wetu Mama Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu, kwa kweli yani kazi imefanyika, misaada ni mingi ya kila aina. Wengine wameleta sare za shule, wengine wameleta chakula, wengine wameleta vifaa vya ujenzi, wengine wameleta kila kitu kilicholetwa pale jana. Yani nyewe wakati mnafika naondoka mkuu wa mkoa wa Katavi, naye ameleta mahindi, ameleta mchele, ameleta kila kitu. Yani mpaka inafika mahali tunasema hivi ni Watanzania. Zamani misaada inatoka nje, tunasema hivi hawa ni Watanzania. Kwa hiyo serikali baada ya Mama Samia kuja, wanakuja watu mbalimbali, sio makanisa, sio misikiti. Pale kwenye vocha zetu tumeshaandika sijui wamama wa Kiislamu kutoka Babati, sijui Waislamu kutoka Arusha, sijui Waislamu kutoka sijui wapi huko. Yani ni wengi sana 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 sana. Ndio maana pale mama akaniambia hawa watu wasirudi hapa, mwanangu, nenda kawapeleke huko wakapaone uhalisia kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Mwalimu Rose Manda, ni mwenyeji wa Babati lakini nafanya kazi hapa Hanang.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana. Rudi tena. Asante.
Tunawashukuru, ila mje Tuende Gendabi.
Asante.
Ndio hasa. Hiyo ndio tunaondoka nayo.
Mjionee yale maajabu. Sasa siku hiyo mkija, hata kama bila chochote kile, sisi tuko tayari kuwapeleka mkaone.
Ndio.
Saa zingine hata mkuu akikwambia nenda, unaenda hivyo hivyo na njaa. Tunashukuru sana, Mungu awatangulie, mfike salama, mkute familia zenu ziko salama.
Asante sana.
Karibuni sana Kate.
Tutajitahidi kurudi tena.
وداعا يا خير الرفاق، ستشدو الطيور بلحن الحزين، كفى يا وداعا ألنت الحديد، فكيف بقلبي بمر السنين. فلا همني دمع عيني سكين، ولكن دمعي بقلبي أنين. لنا ذكريات تفيض الدموع، وما لي سوى.